Mm.
Ukiangalia ndio wanaokusaidia. Niambia mmeliona hilo.
Mm. Mm.
Sasa sina nini. Nimefariki jana mchana. Leo napanga panga pangu, kesho naelekea Bunju, maana msiba uko Bunju.
Mm.
Jumamosi tunafanya misa.
Mm.
Misa saa mwili tutalala nao saa alfajiri, tuseme kwenye saa 10 tunaanza safari.
Mm.
Yaani tutembee mchana angalau tufike kule Jumapili hiyo jioni.
Mm.
Jumatatu tunapumzika, Jumanne tunazika. Jumatano tunaanza safari ya kurudi.
Ya, mnakodi gari.
Nakodi gari, wengine zitaenda private. Kwa sababu huyu bibi, si ulishamsikiaga John Ngayoma? Marehemu sasa hivi alishafariki. John Ngayoma alikuwa mtangazaji anajulikana sana BBC, radio nani.
Mm.
Sasa alifariki mama yake. Huyu mama alizaa watoto wawili, watoto wake wote walikufa. Kwa hiyo wajukuu ndio wamemtunza. Sasa wajukuu wenyewe wote wako nje. Huko watoto wa mama wanamuita mama mkubwa, yani watoto wa alikoolewa huko, waliolewa familia za watu watatu ndio walikuwa wanamtunza.
Mm.
Wajukuu zake ndio wanakuja wanaondoka, tena mmoja kaondoka juzi.
Mm.
Sasa huyo wifi yangu ndo mjukuu wake mkubwa ambaye ameolewa na mdogo wangu.
Mhm.
Sasa hakuna, yaani kwenye familia yetu mimi ndo kama mwakilishi. Lazima niende. Sasa nasema majanga yangu mimi nafanyaje Aisha, mimi nimechanganyikiwa kweli yani. Wewe dawa zako ukitumia mtu maziwa unakunywa,
Mm, ila baada ya muda kadhaa, yaani usiambatanishe hapo hapo.
usiende pamoja pamoja kwa
Mm, kwa ipo muda kidogo.
Nilikuwa na sita sita, ila jana nimekunywa maziwa, leo sijui nimekunywa. Ila kama unavyosema sikunywa kwa muda huo niliomaliza kunywa dawa, nilichukua muda kidogo.
Mm. Hello. Haya, sawa, hebu nisubiri kidogo.
Songea. Kwa hiyo ukienda Songea unakaa siku ngapi mheshimiwa?
Tunaondoka hapa Jumapili, tutafika Jumanne, Jumatano tunageuza.
Tano unageuza.
By Alhamisi labda tutakuwa tumeshaikuwa nani tayari nipo mjini hapa. Kama tutaondoka na hiyo posta, kama hivi akisema oh, sijui tuondoke lini Alhamisi wiki
Mm.
tarehe jinsi tunavyoandika humu, kiongozi wa msiba amesema hivi, mtoto wa Mungu kama ikimpendeza Mungu tutaondoka kule Jumatano. Ya usafiri sikukuu hizi yani watabu.
Mm, mm, mm.
Barabarani nimekaa kweli kupata usafiri wa kuja huku.
Ah.
Nikapita basi la mkoani limesimamishwa, wanakagua, sisi tukawabembeleza, yaani acheni stendi hii. Stendi mpya ndio kapanda mwendo kasi.
Dokta?
Ah, subiri bwana na
Haya, sasa hizi.
Salama.
Nilikuwa naenda kazini, kwa hiyo nilikuwa nataka tusitumie muda sana. Haya. Asante.
yo. Namna kufanya hizi siku nne tunafanyaje hizi siku? Manake tumebakisha 10% tu tumalize mchiriku. Sasa hii itatuharibia hii.
Umeona eh? Yaani naumia. Yaani bado 10% hata wiki ile nakumbuka uliniambia hivyo hivyo. Kwa hiyo maendeleo yangu sio mazuri au inakuwaje?
Haya mazuri sana.
Sababu hata siku
HIV kufikisha hapa. Ujuzi sisi tunapiga picha. Unajua mimi na rekodi kila kitu ninachokifanya. Naona. Nimetaja tu 10% lakini tumesogea sana.
Sababu nakumbuka hata Jumapili ile uliniambia si Jumapili ile ninge sikupima hii ya juzi.
Sasa changamoto ndio hiyo sasa.